Babembe batenjile nibo mweko tokoyengwa na biliki tokoyengwa na sima mweko bali mweko koyengwa na butu kidogo kidogo butu wangeni butu wilya. Hivyo wamesema kwamba mwili hauwezi kujengwa na tofali, mwili haujengwi na simenti, bali mwili unajengwa na chakula kizuri kizuri, tena kwa afya nzuri, tena kwa kufanya mazoezi. Hii ni sauti ya nabii inaonguruma kutoka nyikani, Juma J Masuku. Mara seti kamera kwa upande wa nyuma ni John Kamulete. Mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV, tunakukaribisha tena kuweza kufuata kipindi chako kizuri cha kazi na maendeleo siku ya leo. Na katika pita pita zetu ndani ya mtaa, mitaa jiji la Baraka, ndani ya kata ya Malala ya kwanza, tumekutana na uzinduzi wa mgao mkubwa hapa mjini Baraka. Huu utakuwa ni mgao namba 1 kabisa, kwa sababu wanakuambia ukiwa na haja ya chakula unakwenda pale unaagiza, unapewa. Ukiwa na haja ya kupikua chakula chochote ambacho unakitaka, basi unaketi chini, wanakupikia dakika 10 tu, msosi unakuwa tayari, msosi unakuwa tayari na umeshawiva tayari. Hayo ni mambo ambayo yatakuwa katika mgao siku ya leo, mpendwa mtazamaji, na ni siku ya leo tariki 5 Jumamosi ya mwaka huu tunao mwaka 2024 ndipo unakuwa uzinduzi wa mgao mkubwa kabisa hapa kata Malala ya kwanza ndani ya mji wa Baraka. Mpendwa mtazamaji, wanaalika wakaaji wote wa mji wa Baraka na kando kando mwake, wakaaji wote wa tarafa la Fizi nzima kuja kujumuika katika mgao huu. Wanakwambia chakula cha kila nafasi kinapatikana hapa, hata kile kia Wachina. Watanzania wenyewe msipate tabu bwana, Warundi wenyewe wasipate tabu, chakula cha aina yote ipo hapa. Na leo mpendwa mtazamaji, hata nikukaribishe tena tuingie ndani rasmi tupate kushuhudia uzinduzi huo. Sio tu mgao, bali ukiwa na chochote ambacho unaweza ukataka kama vile kinywaji, unaweza ukajiachia. Mambo ya hewa safi, mambo ya full kujiachia, mambo ya kupata moja moto moja baridi, basi yote yanapatikana katika huu mgao. Mimi nakukaribisha moja kwa moja upate kushuhudia mambo mazuri ambayo yatakwenda kupitikana humu ndani na chakula kizuri ambacho kitakuwa kinaandaliwa sehemu hii. Nakukaribisha mara tena mweko tokwengwa na biliki okoyengwa na butu wangini.
Attention, si quelqu'un ataweza tia makuta yake en jeu, aende à l'étranger pour une formation, juu ya intérêt ya Baraka. Et donc anapenda mugini. Kuna shawarma. Shawarma ile sambusa kama mwa binini, bo, ni mshipenda mna vijua. Viande grillée, ndio nyama ya kuchoma. Hapana kwenda tena kuvitogondo, s'il vous plaît. Restaurant VIP Joy. Mtu anajiheshimiaka. Unafika kule Vitogondo, wewe na mapeti wa 500, wa 200. Merci bien honorer. Les amis, les cadres wa Baraka. Tuko mwi Baraka tunapishana. Hein? En ville, on vit la ville. L'argent circule partout. Moya katala vila Baraka, wako vila Baraka. Olokolo. Haiko kule Vitogondo kule. Mais hapa c'est VIP. Bakuservi na respect et puis bana respecter ma norme ya restauration. Na bei yako ya yulu sana. Asa banaandika nini ragu. Ndio sijui kani nini. Hata mie sijipati. Sijui ragu kani nini. Bana tusikia kwa ya bade. Kani binono, kani nini, sijui. Mais aussi, il faut pas oublier un truc, c'est que chaque samedi, dimanche, au potage, il est asubuhi. Hein? Unapenda kunywa supu. Kunywa supu, wewe masante kuna nini? Si supu. Kwa asubuhi unakunywa dose jana, unapenda urudie kuroho. Hein? Monsieur, attention. Ce n'est pas bon. Et donc, restaurant moderne, tujikaze sie wote s'il vous plaît, tuaccompagner hii vision ya Mama Solange, tuangalie jinsi gani Baraka yetu iendelee mbele. Voilà, je profite de l'occasion pour souhaiter la bienvenue à Yemei, le pasteur, le bishop Célestin Celestino, monsieur de la CNCS. Voilà, naweza nishaongea mingi, tutamwalika basi monsieur le maire a placé neno fupi tu kidogo par rapport ya hii circonstance tuko ndani, s'il vous plaît. Amuke, on peut faire quelque chose dans la vie. Merci. Merci DJ, s'il vous plaît. Est-ce que tunapiga?
Utaniuliza juu ya nini Lewis unasema vile? C'est pas pour rien.
Mais oui.
Elle est encore jeune. Manekisha les cadres de Baraka. Musiji sous-estime. Wote mwenyewe komu ni cadre wa Baraka. Mwenyewe komu ajulikana. Et donc voilà, madame iko na neno fulani ya kuplacer. Après madame kuongea, kutakuwa neno fupi ya papa maire de la ville. Merci beaucoup.
Mama yangu.
Bandugu wa mjambo. Jambo. Na tena karibu kwa wote. Karibu kwa wote. Merci. Kwa majina naitwa Nyota Mvulwa Solange.
Mais oui.
Niko fille wa Baraka. Banasemaka c'est par l'abondance du cœur que la bouche parle. Mais yangu leo iko tofauti na gisi inasemewa. Juu furaha yenye niko nayo sai maneno haifikii. Si niko najiuliza naweza sema nini juu nionyeshe furaha yangu, mais sioni.
Elle est la meilleure.
Nafurahi zaidi sana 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 kama bapapa, bamama, barafiki, bandugu banaweza sacrifier muda yabo juu ya kuya kunishika mkono. Ni kitu moya yenye na nimarquer, sijui niseme aje. Maanake niko nashindwa niseme nini. Nadhani sijui. Nafurahi sana.
Elle est la meilleure.
Mais oui.
Saa gisi nilisema niko fille wa Baraka, hapa njo mimi nakomalia, njo kwetu. Mara mingi tunatokaka tunaenda mavacances mkukomala. Mais na sasa tuko naenda mavacances tunakuwa naona kubenzetu kuko saa kwenye kunashinda kwetu kidogo. Namna sawa ya chakula. Nikasema nini naweza na mie kufanya kwetu juu nijifanye utile ku société. Nikasema no. Kusema nikale hapa hapa peut-être sitapata idée. Ngoja nitoke kidogo. Nilitoka nikaenda kufanya ka formation kadogo juu ya mafiga, na kisha kumaliza nilirudia nikasema siwezi vyenye nilifanya formation nilifanya siwezi anza vifanya kwa watu, hata niende nioneshe kwetu kama nilitoka, sikutoka kubure, nilikuwa na beat fulani yenye ilinifanya nitoke.
Mais oui.
Na njo nilirudia nikakia fanya aka kakitu kadogo kenye munaona. Mena nilisema siwezi anza mie peke. Sagisi niko kwetu, niko bandugu, niko kufamie barafiki, ngoya nialike barafiki, bandugu, bababa, bamama baniaccompagner mubyenye niko hapo.
Nimesema kama ninayo furaha kubwa sana kwa kuweza kuona mambo kama haya yakifanyika katika jiji letu la Baraka, kwa sababu mji usiokuwa na mambo kama haya ni nusu ya mji mfu. Mara kwa mara tunapata wageni hapa wanauliza fasi gani mtu anaweza kwenda kupumzika, fasi gani mtu anaweza kwenda kukula, lakini fasi zinakuwa chache sana. Na kama tunapata watu kama hawa, zaidi mama kuwa na initiative kama hii ni jambo zuri sana, kwa sababu initiative kama hii ni kama vile kuvika mji wa Baraka koti, kuvika mji wa Baraka kofia, kuvika mji wa Baraka kiatu, kupodoa mji wa Baraka Kupaka vipodozi fond de teint ili mji upate kupendeza. Hata wakati tunapokwenda kupokea wageni tunakuwa na courage ya kusema kama protokoli anaweza kumpeleka kwa Armada, atakula vizuri, ataweza kupumzika vizuri na ataweza kunywa vinywaji vizuri sana. Ninaomba wengine ambao wanaweza kuwa na ndoto kama hii ya huyu dada yetu Mwana Baraka apate naye kufanya vitu kama hivi, kwa sababu ndivyo vinakwenda kuinua jiji letu la Baraka. Kitu takachoomba kila mara mnapokuwa na mawazo kama haya, msikose kuja mbele ya sisi viongozi ili tupate kuwasaidia ile mataksi ambayo inaweza kuwasumbua. Kama mama leo hakufika, lakini ninasema atakuwa na miezi 6 bila tax. Kila service yenyewe kwa katika jiji la Baraka ambayo inahusika na bar, restaurant, wajue kama kuanzia mwezi wa 10 wahesabu miezi 7 mama akitumika kwa majaribio. Na wakati wote atakuwa na shida atuambie tumsaidie iwezekanavyo. Na kwa sababu tuna wageni ambao wanaokuja, kazi ni kubwa sana, na kwanza ninafurahi na kushukuru kwa sababu imetusaidia katika upokeaji wa wageni ambao wanaokuja, tunaotegemea wengine kuingia kesho. Na baada ya wageni kwenda, meli itakuwa na mchango itakuja kusaidia hapa. Kwa hiyo ninashukuru kwa wote waliokuja kwa ufunguzi wa Armada katika jiji letu, na nimeshukuru vile vile kuweza kuona wakaaji wa Baraka wameitikia wito pamoja nasi. Kwa hiyo naomba mustarehe, muenjoy Armada.